Akizungumza na wananchi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema serikali iliamua kwa makusudi kukusanya fedha zote ili kujenga kwanza nidhamu ya matumizi kwa watendaji, na kwa sasa kazi hiyo imekamilika na fedha zilizokusanywa zitaanza kuwafikia wananchi kupitia miradi inayotekelezwa ikiwemo ya miundombinu, na kinachotakiwa ni kufanya kazi kwa bidii.
Wale walioko maofisini lazima wawajibike kufanya kazi. Kazi zao lazima na uadilifu, kwa sababu tunapeleka fedha maendeleo. Jana nimewaambia hizi fedha tunazoleta kwa ajili ya maji, fedha hizi kwa ajili ya elimu, fedha hizi kwa ajili ya kilimo ni za moto, mkigusa wataungua vidole. Nimewaambia jana, serikali ikisema tunataka maji, lazima maji yapatikane. Na mimi kama mtendaji mkuu serikalini nitasimamia hilo mpaka kwa mtendaji wa kijiji afanye kazi yake vizuri ya kumtumikia Mtanzania.
Awali alipokuwa anatembelea viwanda, Mheshimiwa Majaliwa amewaagiza watendaji wa Wizara ya Maji na Kilimo kutumia malighafi zinazozalishwa na viwanda vya ndani zilizothibitika kukidhi viwango vya ubora, hatua itakayowawezesha kuongeza uzalishaji na kuendelea kutoa ajira kwa Watanzania. Maelezo aliyoyatoa baada ya kuelezwa kuwa pamoja na viwanda vya ndani kuzalisha bidhaa zenye ubora na gharama nafuu, baadhi ya watendaji wamekuwa wakielekeza na kuhamasisha matumizi ya malighafi zinazotoka nje ambazo pia gharama yake ni kubwa.
Na mimi kama mtendaji mkuu serikalini nitasimamia hilo mpaka kwa mtendaji wa kijiji afanye kazi yake vizuri ya kumtumikia Mtanzania. Arusha oye!